Sisi tulikuwa bado tunatembea mpaka uchi. Hawajali.
Hapo toa wingi. Kwa uchi gani wa kutembea nao uchi?
Jamani, mambo vipi? Kwanza hongereni sana kwa kuja. Dada, sema tu na utazaa. Nimesikia tusi lako. Malipo ni hapa hapa da. Sasa kweli koti, kusema ukweli, amesema na koti lake na mimi naona linanichoma, ngoja nilitoe. Hapana. Au nirushe kama wasanii wanavyofanya? Wapi? Wapi? Mshua nituzie na kufahamu wewe. Unarusha unapajua, ukirusha regular wanaondoka muda huo huo. Wapumbavu hao. Unamwangalia kaondoka tayari, anaweza kuuza 7,000, unamkuta kesho kavaa na mke wake. Kama Venance. Jamani, Venance hajafika rafiki yangu, alikamatwa juzi na polisi. Kwanza naomba mjipigie makofi, asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao nawafahamu hapa mbele niwasalimie mikono VIP. Asante sana ndugu yangu. Safi. Nashukuru sana kwa kuja. Safi na familia. Hongera sana. Ni wachache sana ambao wanaongozana na mke. Wengine wake mke yuko nyuma, yeye yuko mbele kama mfuko wa bangi yani. Nashukuru sana Jennifer. Asante sana mkuu. Asante sana. Aha, mkuu, nashukuru sana. Huyu namfahamu. Kwema kabisa ndugu yangu. Safi. Regular, kazi iendelee jamani. Okay. Kabla sijaendelea kuchekesha hapa Dodoma, mimi na dadangu ambaye nimemfuata yuko hapa. Jamani.
Haya, DJ, ndugu zako wamefika, wamewasili. Sasa nitaomba ushirikiane nao.
Jamani, mbona kama mnanipa pressure?
Tuwazimie taa. Ah, tukupe pressure. Kaka, umevaa suti ila ndani umevaa nini?
Naam. T-shirt.
Basi tajua hajachanganyikiwa huyu, kuna namna tunatakiwa tumweke sehemu. Wewe anakwambia tumechanganyikiwa.
Mwache tu, atapewa mimba sasa hivi.
Sasa nikupe kitu, nataka nikupe challenge moja nzuri sana. Hapa kuna watu kama mnavyoona wamekuja kwa sababu Kipotoshi ameandaa jambo lake Dodoma Royal Village, wamekuja kwa ajili ya kuwasupport.
Ndio.
Cha kwanza ni hicho. Cha pili, kuna watu wako hapa wanataka kukusurprise. Ni watu fulani ambao miba fulani hivi, yani watu mashuhuri, mambo ya hela sio shida zao, sio unanielewa, status imekaa imenyooka. Guess ni nani? Yaani wote yani
Na ukiotea ukapatia hapa hapa milioni 1 nakupa. Ukapatia hao watu. Watu wa serikalini.
milioni 1.
Ndio serikali. Eliud ameoa. Ni nani huyo? Maana hawezi kuja peke yake usiku.
Otea, nishakupa kabisa intro. Watu fulani hela sio shida zao. Ni baba fulani. Yaani mpaka nimekupa hadi jinsia.
Ah.
Simsaidie guys, mwacheni.
Msinionee huruma jamani, ni hela hizi. Ni nani hao?
Wewe otea tu, taja yoyote. Taja yoyote ambayo unahisi anaweza kaa. Huwezi jua labda anaweza kaa ndio wewe.
Koi mzungu.
No.
Koi.
Atakuwa ni nani?
Koi.
Konkara nimemwona hapa.
Second chance.
Obama ameoa. Atakuja usiku.
Watu wenye hela lakini umetaja watu wenye hela hapo.
Vunja Bei wamemtoa kwenye CCM kule ubunge, hawezi kuja huko.
Hebu Asma waambie watu waje kupotosha makosa.
Haya bwana, kuna watu hapa, naomba kidogo zima taa. Ninaomba mliokuja kumfanyia surprise Kipotoshi msogee mbele. Unaweza kuwekea tu wimbo wote DJ. Tuko hapa. Aliyekuwepo hapa ni mtu mkubwa sana, amesema natoka mkoani, akaongea na mwenzake ni akatoka mkoani wakaja hapa. So wakati wewe unaendelea, nitaomba watakuja hapa hapa katikati na mimi ndo nitakayewaleta. Wewe chukua mic, endelea nayo mic.
Haya.
Deep down. Aza, wewe ni muhuni.
Aza, Aza.
Wewe ni muhuni. Wewe ni muhuni.
Esther.
Uweze kukatika kuliko mimi wewe.
Kwa lugha nyepesi najiuza.
Aza ukiona mademu.
Ukiona mademu. Haya Kipotoshi, hawa ndio ndugu zako. How do you feel?
Waganga mmevaa saa. Mmeamua mmechishe carpet nyie pamoja na backstage.
Kwa lugha nyepesi ameiba vitu kilingeni. Akaja navyo huko.
Haya bwana, da ise, nashukuru sana.
Unajisikiaje? Wewe nawe mpe mic.
Sasa unahoji unaisikilia mwenyewe. Ni maugali haya. Haya, chukua.
Wewe mpaka mwandishi wa habari unatoa, unatoa, unaweka. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Umeona na Dodoma?
Nimewaona. Nashukuru sana. Nilikuwa na shida chako ni chako.
Sikia. Hawa watu ni wagumu ndugu yangu.
Ndio.
Kuwajaza humu ndani. Sisi tulikuwa bado tunatembea mpaka uchi. Na hawajali.
Hapo totoa wingi. Kwa uchi gani wa kutembea nao uchi?
Na wakati umeshikwa bega. Safi.
Utotoni nilishasukwaga bega zamani.
Yaani wewe uko hivi.
Kifupi alinipiga, nikawa alinipiga mara mbili papa.
Basi ni akipo.
Yaani kifupi ni kipo toshi.
Ndugu yangu Kipotoshi, umeenjoy.
Aise, nimefurahi sana. Mungu awabariki.
Wewe hatuwezi kukutupa.
Ni kweli.
Wanadodoma, msalimie jirani yako mwambie acha maunyonge. Msalimie jirani yako mwambie wacha maunyonge. Kabla hajachekesha nijianzie mimi kwanza. Huyu ni ndugu yangu, alikuwa star kuliko sisi wakati ajitafuta Dodoma. Tumefika Dar akatupokea, hakuwa na ubaguzi na sisi.
Na wewe na kila mtu amekupokea. Wewe unapangiliaga, wao wanakumbuka. Wewe kila mtu kakupokea.
Hebu naye toka hapa.
Ukimwona David Sportswear ametupokea. Yaani usonage wanawake kila mtu kakupokea.
Swaiba, kama unajiuza sema.
Niko sokoni. Yaani wewe ugopa mpaka navaa gauni, nataka wenye gauni. Yaani wasichana mnachotaka nipo, hata eleni nitavaa. Kifupi hapa nina shanga mbili.
Za wapi na wapi Swaiba? Za wapi na wapi?
Yaani mimi ni mwanaume nina shanga imeandikwa don't stop.
Haya. Okay, Swaiba, naomba mimi niwaage watu.
Naam. Ewa.
Okay. Kama mdada uko hapa na uko single, unataka kupata mtu, naomba nikuombee. Acheni utani na neno la Mungu. Nyosha mkono juu. Wangapi wanataka kupata watu wenye hela? Safi, 1 2 3. Nikisema kitu unasema amen.
Na we brother, wamesema wanawake ambao wanataka kupata wanaume, toa shuka.
Brother, una support ushindwe.
Dunia imeharibika, acha achague upande. Usimpangie mtu.
Okay, nikisema kitu unasema amen, sawa? Kwa wale ambao wanataka mume bora, sawa? Naomba ukapokee mume mwenye hela, mume mwenye nini? Maofisi yake hapa mjini. Mume mwingine asiwe huyo, mume asiwe mwingine. Amen jamani. Nikawe ni mimi.
Wewe utalala peke yako leo.
Okay, kama nisamehe.
Umewatafuta kwa nguvu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Asante sana mchungaji. Anaitwa Mchungaji Obama, ni rafiki yetu, sisi ni waganga. Mizimu ya wapi?
Lakini
Leo ni mizimu ya maili moja.
umemwona dogo? Dogo yuko peko.
Nini? Sio hapa tu.
Anaonyesha huyo ni mtu wa kutembea peku.
Ni michezo yangu.
Aha.
Upenda peku. Waniita mpoto wa mapenzi.
Unaweza ukafanya hivi?
Nimejipanga ndugu yangu. Ukiwa na kijola lazima uwe na kitu cha kuchomekea. Ninayo ipo kaka.
Safi.
Siwezi kujidhalilisha kipumbavu.
Safi, umependeza sana.
Yatima. Kwa umri wako wewe sio yatima tena.
Ndio. Ni mtu ambaye nimepoteza wazazi.
Yatima gani anayetumia kinga? Yatima anaambiwa sio huko.
Kuna sehemu napelekaga.
Kaka chonje kaka.
Asanteni sana kwa kuja jamani, na Mungu awabariki. Makofi kwao jamani.
Haya, wazazi wetu wanasema watoto wetu wako kazini. Da. Safi. Ningekuwa mwanamke labda ningelia, lakini sisi wanaume sisi ni ngumu. Yaani nimlilia AZABOI mimi kweli, si atanibaka sasa. Niliishia kwamba safi. Hapa Dodoma niko na dadangu ambaye nimemfuata, sijui kakaa wapi. Sister, punga mkono watu au waje mbele jamani. Nyinyi kaka zenu wakiwa hapo unaweza ukaja wewe? Au mnataka kumdhalilisha dadangu? Ndio. Njoo na kakako wewe hapa. Alafu sisi tukae huko. Kama unaona rahisi kupitisha ndugu zako kwenye kazi kama hii. Alafu ni mtu mzima yule ati ndio. Shenzi. Sister, njoo bwana. Waone kati ya mimi na wewe nani ni mzuri. Huyu hapa ni askari yuko hapa. Na ndugu serikalini jamani. Msije mkanichukulia poa poa. Safi, karibu sana. Legula ameolewa huyu, maana mmeanza tamaa sasa. Makofi kwake jamani. Safi, karibu ofisini kwangu. Mama alikuwa ananisema sana. Huyu ndo alikuwa anamuona kama yeye ndo kila kitu. Mimi ananiona ni mbwa tu. Lakini yako wapi? Yupo Dodoma na mimi niko Dodoma. Yupo kikazi na mimi nipo. Yeah, makofi kwetu. Aya, asante. Naomba kakae kwa kweli. Shemeji, safi. Mbona mmejificha kwenye giza jamani? Na maana hamna hela za VVIP hapo. Ongea haraka ndugu yangu nichekeshe, ni ofisini kwangu hapa. Mambo vipi tena? Nimesoma jamani, elimu yangu ni form 4. Makofi, ni parefu sana. Na kama kiingilio tungesema kiingilio cha hapa ili ukae VIP ni lazima uwe na B ya mathematics. Ili ukae VVIP uwe na A, nadhani ingekuwa vice versa. Regular angekuwa huku, VIP angekuwa. Makofi kwa regular, msiwaone vile. Kuna muda ni watu wale jamani. Regular, msikate tamaa ndugu zangu, kuna siku tutaweka stage kuko, nyinyi ndio mtakuwa VVIP. Hawa watakuwa regular. Sawa? Yeah. Na kila mtu nadhani ana definition yake ambayo anaifahamu ya somo lolote. Mimi somo ambalo hata niamshe saa 10 haliwezi kunitoka ni bookkeeping. Au niwaambie definition jamani. Kama kuitamka definition yenyewe. Kuna mtu amesoma bookkeeping hapa? Jamani, VVIP ina maana shule hamna. Mbona mnyoshe mikono? Nani amesoma huyo? Yuko wapi? Ungenyosha mkono ndugu yangu. Haya bwana. Cha pili nimetokea Mbeya. Unajua ukitokea Mbeya hata kujitamka kwamba mimi ni Mbeya boy ina sound. Mbeya boy. Kuna mikoa huwezi kuwa proud nayo hata kidogo. Uweze ukatoka Sumbawanga eti ukasema Sumbawanga boy. Yaani unaonekana kama mchawi. Au Katavi eti Katavi boy. Yaani kuna mikoa haina hata uromantiki wowote wa kuitamka. Na sasa hivi kumekuwa na utaratibu kwamba watu wanaotokea mikoa mbalimbali wanatengeneza group. Yes, sasa hapa pale karibu dadangu Shilole, kabla sijaendelea makofi kwa Shish babe. Sio baby jamani. Niliyakanyaga. Dadangu Shish, karibu hapo. Safi, asante sana. Moment of silence kidogo. Hapo hapo. Sasa ubaya ni kwamba hiyo sofa mwezi kukaa wote watatu. Okay, mnatosheka. Safi. Tunaendelea. Haya.
Okay. Nilikuwa nasema sasa hivi mikoa mingi, kwa mfano sisi watu wa Mbeya tuna group letu inaitwa Mbeya Nyumbani. Ukiona hilo group kama mwanaume yote huko mkoa wote unajua hili ni group la wapi? La washikaji wanatuma vitu vya Mbeya. Unaweza kukuta group limeandikwa labda Arusha tunaipenda. Unajua kabisa hii ni group la watu wa Arusha. Au Mwanza, Mwanza sijui Mwanza la, unajua kabisa hapa watu wa Mwanza wapo, wanaposti samaki na kila kitu. Lakini kuna mikoa ukikuta wa group lipo, kwanza lazima utumie akili kuingia. Kwa mfano watu wa Tanga, unaweza kukuta eti wameandika Tanga raha, ukajua eti hili ni group la washikaji wa Tanga. Hapana, utayakanyaga ndugu yangu. Au ukakuta eti mambo ya pwani, ukakuta huko utakuta labda vitu vya pwani. Hapana, kwa lazima uwe makini. Na elimu yangu niwaambia ni wapi? Na form 4. Mimi dadangu alikuwa amefaulu, ni mimi tu mbwa nilifeli. Na mama alikuwa anipendi, niliwaambia. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinaniuma ni mama. Konkara amesema hapa kwamba naye alifeli form 4. Yaani na sijui kwa nini ukifeli form 4 ukiwa unatembea njiani matangazo ya nafasi za kazi yanakuwa mengi sana. Yaani sijui alikuwa anajua. Kwa unaweza ukatembea tu hapo unakuta matangazo ya nafasi za kazi, au unaangalia TV nyumbani wanapiga muziki, lakini wakija wazazi sebuleni wanaanza kutangaza nafasi za kazi. Alafu wale watu wa matangazo ya nafasi za kazi, yani wanataja vigezo virahisi, eti sharti au na D moja tu. Jamani, wazazi wanakuangalia sema, yani mbwa imeshindwa kupata hata D moja yani, na wewe uko hapo hapo. Alafu kuna muda wenyewe kama unavyosema, yani wanapotangaza kwamba tangazo sijui nini, alafu wale watangazaji ili wakugombanishe na familia yako wanawataja mpaka wazazi kwamba baba, mama, mlete mwanao, na wewe huko na wazazi wako hapo, wazazi wanakuangalia. Kwa mimi hali ilikuwa inanitesa. Mama akawa anajaribu kunitukana upande wa pili, hawezi kusema direct. Unatulia, anakuita kipotoshi, nasema naam, sema niletee sahani mwanangu. Unapambana, unakosea, unaleta kijiko. Anakwambia mwanangu, nimesema sahani, unasema sikusikia mama. Eti baba, usiwasikie walimu, nisikie mimi. Unaona hili dongo langu hili. Kwa unarudi sebuleni tena, kipotoshi, niletee sahani. Unabeba sahani na kijiko, unajua labda amesema kijiko, na unabeba vitu vingi vingi. Haya, unampatia sahani, namwambia okay mwanangu, shule ulishindwa kabisa, ila kwenye kula baba uko makini sana. Unajua hapa fresh. Niliwaambia ndo mimi hicho ndo sababu ambayo ilifanya mimi niondoke zangu niende wapi? Da, kutafuta maisha. Nikafikia kwa bro. Bra zangu mimi ana mapacha wako wawili vidogo hivi, lakini viko sijui darasa la kwanza, vinajua kuongea. Kwa nilipofika usiku ule vilinichangamkia sana, vilikuwa vinijui. Blaza akaanza, kwa mdogo wangu yani umefeli kabisa. Naambia yeye blaza, pole lakini ndio maisha. Kwa nikaa nimekaa kaa hapo, kale katoto kamoja kajoni kakaa kana kuja kunichezea kichwani, kana nipanda panda. Yule mwenzie ambia wewe John usimpande kichwani amefeli, yani kama na ugonjwa hivi. Nashukuru jamani. Ndugu yangu asante. Mnapata wapi wale vijana wadogo hivi? Asante, nashukuru. Ya, ni nyingi sana ndugu yangu. Umebakisha 10,000 ya daladala. Basi basi. Nashukuru sana. Sasa ni aibu kwa kweli, mtu anatoka regular anakuja kunitunza VIP. Ngoja na mimi nitafute mnyonge wangu. Nani? Hapana. Na kama nilivyowaambia, baada ya hapo niko pale, yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinanitesa kwa kweli. Mimi nina mwanangu mmoja ambaye tulihangaika sana, anaitwa Jube. Nadhani wengi mnamfahamu. Tulihangaika baada ya kufeli shule tukaenda kuigiza. Sasa alafu sini ya kwanza tuliigiza, tulikuwa tunaigiza na Uwoya. Jube alikuwa anampenda ukweli ukweli Uwoya, yani kutoka moyoni mwake. Sasa tumeenda kuigiza, wamempa sini kwamba eti Uwoya anakutongoza mkatae. Wakati Jube ana mapenzi ya kweli kabisa. Akamwambia director, uwezo ukabadilisha mimi ndo nimpenda nikatae yeye? Akasema hapana. Sawa, tukaanza kushuti hapo. Jube Uwoya anampiga mpaka magoti Jube, jamani nakupenda. Jube sikutaki. Eti Jube kweli, eti sio mimi ni director, lakini akanashindwa kujizuia, akasema mpumbavu huyu. Sasa tukawa tumeshindwa hiyo sini, wakatubadilishia nanilii.
Wakatubadilishia sini nyingine, wakatupa sini ya mazombi. Sisi tunajifanya mazombi eti zile sini kama za zamani, mnaenda polini kama mnatalii, alafu huko linatokea jini linaanza kuwaua mmoja mmoja. Sasa sisi tumeenda hilo poli, kumbe ni poli la wanajeshi, sisi hatujui chochote. Tuko hapo, wakasema sasa nyinyi ni mazombi mmelala, watakuja watu wanawafufua. Sawa sawa, sisi tumelala kama mazombi, tuko sita hapo, wakaja wanajeshi. Sasa eti walituambia wakisema, oya nyie nyanyuka, mnasema ah. Kwa tumelala hapo chini, wanajeshi wasema nyie mnafanya nini eti ah. Director anasema jamani nyanyukeni eti ah, tunawang'ata. Tulikula kichapo, tulifyeka msitu siku hiyo. Hapo tukaona kuigiza polini sio unyama. Tukaomba tubadilishiwe sini. Tukapelekwa mjini kama kawaida, mimi na ndugu yangu Jube. Mimi nilikuwa nakuwa wa pili. Jube wakampa sini, akamwambia mwanangu Jube, tunakupa sini ya utajiri ndugu yetu. Uko tayari? Nikasema ndio tayari. Sasa wewe igiza kama tajiri ambaye una hela nyingi sana. Unajua ndugu zangu, niwaambie tu, ukiwa maskini kuigiza kama tajiri ngumu sana. Umaskini haujifichi hata kidogo, unajionesha. Hasa mbele za watu unainuka, sijui unatokeaga wapi. Unakuwa kama Kiingereza. Kiingereza ukiwa mwenyewe, rahisi kinoma. Inuka mbele za watu, kinakaa kwa DJ kule, wewe uko hapa. Tumeongea juzi na Shishi Kiingereza, najua sana dadangu. Sasa tukaa tumeenda hapo, Jube akamwambia Jube, hawa ni vijana wako wanafanya kazi, wanakuletea taarifa wameibiwa milioni 500. Sasa wewe lalamika kama boss. Jube akasema a, hiyo nyingi, punguza milioni 500 hiyo. Akasema sawa, akampunguzia milioni 300. Pale Jube akasema, Jube kaa hapo, vijana wanakaa hapa. Mnamfuata pale, unaenda kumpa taarifa bosi kwamba bosi, tumeibiwa milioni 500. Lakini ukiitwa bosi wanamwambia Jube, itika kama tajiri. Jube akasema sawa. Wakamfuata, take one action. Jube akafika akamwambia boss. Jube amesahau kama yeye ni boss, naye anaita ndio boss. Akasema cut, tunaanza upya. Sawa sawa. Akasema Jube, wewe ndio boss, usiwaite hawa boss tena. Sawa sawa. Take one, two, action. Vijana wakaenda, akafika pale, boss. Jube baada ya kusema naam akasema Akasema cut. Wakasema Jube unatuchelewesha ndugu yangu. Hebu kuwa serious. Sawa sawa. Ya tatu akajitahidi kweli. Boss akasema yes. Eti tumeibiwa milioni 500. Eti da, zingekuwa zangu ningelia sana. Akaona hapa hamna msanii hapa. Wakasema cut, sasa tunakupa sini ya umaskini. I say alifurahi Jube. Yaani wakawa wamemleta kwenye mfumo. Akamwambia sasa Jube tunakupa sini, wewe unakuwa maskini. Sawa? Akasema ndio. Hii sini, huyu ni mke wako ameunguza maharage. Lalamika. Akasema director, acha usinishauri chochote, najua cha kufanya. Asante sana Jennifer Molo jamani. Asante sana. Asante. Mungu akubariki jamani. Wanawake, nitaka kusema eti nijichanganye kumbe na mume wako jamani. Asante sana. Walinipeleka chako ni chako, ila mashangazi wa chako ni chako. Ni shangazi limechoka linakula popcorn muda wote. Popcorn na koka. Mashangazi ya mjini huku jamani Dodoma. Konkara. Konkara. Ndio chukua 5,000 ndugu yangu, najua hali yako. Kama mkeo. Safi. Anaitwa Dicomic, ana miaka 72, usimuone hivi. Kwenye vita ya Nyerere alikuwepo, lakini yuko pale pale. Niliishia wapi? Ila hela hizi. Sasa wakampa sini ya umaskini Jube wa watu. Wakamwambia sasa Jube hapa wewe lalamika kama nanilii. Akamkatisha director, director akasema twende kazi. Jube akawa amefika pale, yani anaenda kumfokea mwanamke wake, yani mfokee mwanamke aliyeunguza maharage. Jube akaenda, alipokuwa analalamika akamwambia, wewe unaunguza maharage, unajua bei yake? Maharage 700. Anapomfokea unaijua bei yake 700, ndio akamwambia mwanamke unaijua bei jamani. Akamwambia wewe unajua bei yake eti? Yani Jube akawa amefikia hatua analalamika, yani maisha serious kabisa. Yani aigizi sasa ni yeye.
Director akasema Jube, kate. Niache wanazoea hawa. Director akajua hii mbwa hii itakuja kuua hii. Kwa hiyo kutoka hapo sisi na Jube mambo yakawa yametushinda. Ndo na nili ile ile ilitokeaga na ile scenario nimewaambia. Bakibenche. Unaona kukaa nyuma kule ni nzuri lakini ni mbaya. Mimi na Jube ndio ilikuwa zamu yetu tunakaaga huko kila siku. Sasa kuna siku ilikuwa tunaenda break. Ili utoke break ndugu zangu, ticha wetu kama kawaida akatuambia jamani, taja mnyama ambao unamfahamu kwa Kiingereza unatoka nje. Niwaambie tu kwa macho ya nyama, wanyama ni wengi sana, ila kwa Kiingereza ni wachache mno. Ambao wanafahamika ni wale wale tembo, elephant, sijui nani, hao hao wachache. Na kama unajua watu wa mbele wakaanza kuwataja, wewe elephant, sisi watu wa nyuma kule ukimtaja zebra, wa katikati amemdaka amemmaliza, wewe kule huna mnyama tena. Kwa sisi watu wa nyuma tukawa tumetulia, kila ukitafakari unamtaja mnyama gani? Unamsubiria labda sijui nani, simba, lion, kuna mtu mwingine anamtaja hapo. Sasa wewe kuna wanyama unawajua kwa Kiswahili, kwa Kiingereza shughuli. Kwa mfano nungunungu. Kuna mtu anamjua nungunungu humu? Uwezo ukamtaja, maana nungunungu unaweza kusema player of Simba Mkude, uwezi, maana na AK yake ni nungunungu. Au boko uwezi. Sasa Jube alikuwa na mnyama wake mmoja anaitwa hivi nanili kiboko anaitwaje jamaa kwa Kiingereza? Anaitwa kumbe tuko wengi Kiingereza. Anaitwaje? Vipi, mbona mnaniangusha ndugu zangu? Samahani, tumsikilize Shishi jamani. Anaitwaje?
Nimesikia kama diclofenac.
Hiyo ni dawa dadangu. Yeah. BVIP nani atusaidia? Kweli elimu na hela vikaa sehemu moja. Legula anaitwaje? Hizo akili ungetumia kutafuta hela sasa, pumbavu wewe. Eti hippopotamus. Hawa walikuwa nalinga darasani hawa. Sisi walikuwa tunatuonaga ng'ombe kabisa yani. Na Mungu alipokuwa Mungu hakupi vyote ndugu yangu. Anakupa hela, akili hamna. Mimi mwenyewe wadogo zangu walikuwa na akili wakina Abedi Charles. Akili wanazo, hela za miogo tunazo sisi. Kwa wao wamejibu tayari maswali, wametoka nje, wenye hela tuko darasani. Kwa wanatuchungulia tu dirishani, tunapata adhabu, na sisi tukipigwa viboko tunaenda kula wenyewe miogo. Malipo yalikuwa ni pale pale shule. Sasa Jube yeye alikuwa na mnyama wake ambaye kaambiwa sina kaka yake anaitwa Hippopotamus. Safi. Wewe mnaongea taratibu jamani. Ni nini hiyo mnakunywa hapo? Jaga Master, safi. Kinywaji kizuri. Legula kinywaji kimefanya hivi, konyagi hiyo. Kinywaji chenyewe hakiwezi kusimama, lazima ukilaze chini. Ogopa sana kinywaji hicho. Siamini kama unanitunza hela saidi saidi. Sawa sawa. Wewe aliakanyaga kwa rais, eti rais anampa cheni saidi. Eti atuonani. Uonani na rais utamkuta wapi sisi? Yaani Mama Samia unasema uonani, ni Mama Chanja yule. Pole sana lakini ndugu yangu, una picha na rais ndugu yangu. Tulipiga wote pale, tulipewa hela. Mimi mwenyewe nilipewa hela lakini nisikupewa tuzo, si ndio? Mkono tena, nyosha mkono saidi wa kuone watu. Safi. Basi kaa tu side. Sijakuita ndugu yangu. Safi. Hivi nimeishia wapi? Jamani, usimkatie mtu tamaa. Kumbe naye ana hela. Nashukuru ndugu yangu. Msho, unashinda kwenda mtu anatoka nyuma kule ndugu kweli. Katika jina la Yesu nakemea pepo la ubaili. Simama. Huyu ni yeye sasa, sio Yesu. Vijana wadogo wadogo wanatoa wapi hawa? Nashukuru sana. Asante. Ya, hiyo sio koti ndugu yangu. Ukiondoka na okota. Basi inatosha mshua. Hapa nakaa Makongo ndugu yangu. Saidi, njoo okote hapa. Maskini akipata Maskini akipata ila wahenga walijuaje matako nalia vile? Timbwata. Ile pale side. Yaani unaokota mkononi. Hapa nakupa labda nikuongezee 10,000 ndugu yangu. Unachopata gawana na maskini wenzako, shika. Eh? Hapana, Machanya amevaa kitomboi eti apewi mimba, subiri. Hivi nilisha wapi tumalizie ndugu zangu? Kwenye mnyama. Safi. Ndugu yangu ana kumbukumbu huyu. Sasa Jube akawa anamtaja mnyama wake taratibu kwamba hippopotamus, hippopotamus. Yaani hawa kama hajaja kuniibia nitawapiga hawa sasa hivi. Hippopotamus. Hivi wameingia na kiingilio cha ukweli lakini. Njoni ndugu zangu kwanza. Asante. Jamani, mliweka wapi mbona za moto? Sasa ndugu zangu, njoni basi kwa labu mimi nawaongezea. Mmetisha sana. Wewe ulinipa hii hapa. I say. Eti upo ndugu yangu?
Uko mjomba wangu. Zaidi, uweze kuruma zaidi.
Kumbe zaidi 5,000 hata kikoba itoi hela hiyo. Safi, nashukuruni sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana. Jamani, kutokana na muda naambiwa watu wanatakiwa kwenda Bambaraga na Rainbow. Sisi wenyewe wachekeshaji kule wamechoka, wanataka kulewa. Kwa hiyo nashukuruni sana, Mungu awabariki. Tutakutana siku nyingine tena tutakapojaliwa. Jamani, leo ina maana ni 15,000, nataka niendelee masaa mawili ndugu yangu. Nimalizie? Yaani 15,000 nataka nilaze hapa. AZABOI njoo ndugu yangu, anakuhitaji kumbe. Ya DJ, niletee wimbo huyu anajiuza huyu. AZABOI.
Na komwe lake kitumbo kama papai, unajifanya mpole.
AZABOI anakuja. Haleluya. Wakati namalizia itabidi tuwatafutie joke maana Lebula ameshachamaa hela yao haijaisha. Yaani watu 17 wote kwa 15 ndugu yangu haijaisha. Maana nimalizie mnyama. Sawa. Hivi hapa bado hatujapiga nini hapa? Haleluya, njoo shisha kuwepo. Huyu ni VVIP ndugu yangu, huwezi kukataa. Na tunashukuru sana, tumekula siku zote mbili kwa Shishi. Una chochote cha kumchekesha ndani ya dakika moja?
Shishi, dakika moja, dakika moja, dakika moja. Okay. Tucheze na kitu gani? Okay. Chill kwanza Shishi. Kuna kitu hiki hapa. Naona hapa kuna wadada, huyu amesuka nywele. Wanawake jipigieni makofi kwa mnayopitia kwenye ususi jamani. Makofi mengi kwa wanawake, makofi mengi kwa mnayopitia. Jamani, watu wanasema kwamba wanawake ni wadhaifu. Wanawake wako strong wewe. Yaani wanawake wako strong. Ushaikutana na mwanamke amesuka vitunguu? Alafu sio vitunguu tu, amesuka kwa msusi mwenye mkono mchungu. Girlfriend wangu aliwahi kusukwa nywele, walimvuta komwe, aling'ara hadi alikosa nafasi ya kukunja ndita. Kang'ara kweli kweli, ameng'aa. Siku hiyo ndo nikaamini kwamba kumbe kucheka nako kunahitaji utulivu wa uso. Alikuja akaniambia, leo sitaki kabisa uniambie joke zako. Kwa sababu akicheka vitu. Sasa niwahi kwenda sehemu, tulienda kuchekesha na mawesti, watu walikuwa wacheki. Tulijishangaa, unajua tulienda wapi Dashilole? Tulienda kuchekesha walevi. Wapi huko? Tumeenda Kigamboni, tamaa za hela, tumekula advance nini. Tumeenda kuchekesha kwenye show gani ujue? Tumeenda kuchekesha kwenye show ambayo watu wamelewa, alafu saa 8 usiku ametoka kuperform msanii wa Singeli. Nimefika pale stejini pale, kwanza host alinihitaji, aliniambia tu wewe minywele njoo. Nimepanda stejini. Naanza kuchekesha, unajua walevi wenyewe hawajali. Naongea kwamba nilipokuwa chuo, chuo gani? Senta gasi ziko nyingi. Kuna wengine Anasema sasa mbona twerk twerk twerk, wanataka comedy jamani, mimi nimekuja kufanya comedy twerk twerk, feel bad sana ile show. Sidhani kama kuna kitu kingine hapa.
Yes. Jamani, shukuru sana kwa support yenu.
Yeah.
Mbona nakwama hii? Nataka nitu.
Nitumie.
Okay, bana tunashukuru sana kwa support yenu. AZABOI. AZABOI.
Yuko mbali.
Yuko mbali. DJ. AZABOI yuko mbali. Jamani tunashukuruni sana, Mungu awabariki, tukutane siku nyingine. Asante sana DJ.